Billboard twende tu wanu mageni.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Eh, mi niko nyuma ya huyu alafu wewe alafu
Kesho ni tarehe 13, tumepatiwa holiday, holiday ya kupanda mti.
wewe uko nyuma yangu hapa. Mimi nilikuja mapema nikachukua namba.
Na Wakenya, mimi nawahimiza kesho mwamke mpande miti kona zote za nchi.
Sawa, wacha ni.
Na sikate,
Tunataka mpande miti kama vile Ruto amefanya nini, amepanga tupande miti.
tutapanda mpaka pale
Ruto sio mjinga akisema tupande mti. Ruto ana sababu ya kutaka miti zipandwe kona zote za nchi, kwa sababu tarehe 31 Disemba mwaka huu Rigathi Gachagua anaenda kujinyonga kwa hiyo mti, na nitaeleza sababu. Wakamba mjitahidi kesho mpande miti Ukambani. Wataita pandeni miti. Waluo tutapanda miti. Wakikuyu msisahau kupanda miti. Wakalenjin pandeni miti na akina Waluya. Waluya kesho msisahau kupanda miti. Tunataka miti zipandwe ili Gachagua kila pande ile direction ataamua kutorokea asikose miti ya kujinyongea. Tarehe 31 Disemba saa 11,
na akipata mbuzi huko, si unajua yeye pia ni Mr. Mbuzi man,
saa 11 Bwana Gachagua atajinyonga.
yeye ni Mr. Mbuzi man.
Atajinyonga kwa sababu hiyo hiyo tarehe 31 Disemba mwaka huu Wakikuyu wanakusanyika pale Nyeri. Wakikuyu wanapokusanyika pale Nyeri wanaenda kumuapisha kingpin wao. Kingpin ambaye sio Martha Karua mama tunayemheshimu. Kingpin ambaye sio Jeremiah Kioni principal tunayemheshimu. Kingpin ambaye sio Uhuru Kenyatta aliyestaafu. Kingpin kwa jina Chairman Maina Njenga.
Njenga
Wa Mau Mau wamekataa, hawatambui Gachagua kama kijana wao. Si tuliona Gachagua hata sio Mkikuyu.
wanaonga tu makoti kubwa kubwa,
Gachagua mama yake alikuwa Mmeru na baba yake si mnamjua yule Mnandi. Kwa hivyo Gachagua yeye tarehe 31 ni kujiua, anajiua, anatoka duniani. And mark my words. So Kenyans, respect the president tomorrow at least for once and grow, plant those trees that they are telling you. Na msipande miti fupi. Na tunasema Kefri watupatie seedlings ambazo zinamea haraka, kwa sababu tuko na miezi 2 tu, hiyo mti imee kiwango ambayo Gachagua anaweza kujinyongea. Atupatie mti ambao baada ya mwezi moja imerefuka kiwango ya huyu usiku wa manane, baada ya mwezi wa pili ikuwe ndefu kama Bwana Ruto mwenyewe, ili Bwana Gachagua anapojinyonga hiyo mguu yake isiguze ground, isimsumbue, ihang tu, because nataka hiyo suicide mission ya Bwana Gachagua iwe very very successful.
tutampelekea kamba Gachiet. Na unajua hata kama mmenyevya hivi.
Asanteni sana.